Na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Agano, makubaliano. Ndio maana ya agano. Wenzetu tumekubaliana, unaweza kukuta na shetani akulipe. Kumbukeni nimewaambia hivi, katika matendo mema unakuwa unamwakilisha nani? Mungu. Wewe. Maanake unapokuwepo popote pale mwanadamu, ukitenda yaliyo mema, ni Mungu anayeonekana mahali pale. Maanake umekubaliana na nani? Na Mungu yatende hayo. Una agano na Mungu. Unapofanya umbea, unatenda maovu. Umewekwa mahala hapo, umekubaliana na shetani uyatende hayo. Kuna maagano mengi sana na tumejifunza maagano ya aina nyingi sana, lakini leo tunataka tupitie ili agano la shetani. Shetani ana agano gani na wanadamu? Tusilaumu. Tusilaumu. Ndio maana unakutana na watu wanasema yule tabia yake kama shangazi. Hilo ni agano tayari, kama shangazi, kama mjomba. Huyu bwana kama mama yake. Agano. Agano. Kale nilitembea, tulienda kumzika jamaa yetu mmoja hivi. Sasa msoma risala pale makaburini akasema marehemu aliugua kuliko mama yake. Kuliko? Manake kwao kuna agano la nini? Kuliko mama yake. Manake naye mama yake aliugua, wewe wakazika. Mtoto naye kila kitu unachokifanya ni agano. Ni agano. Agano la shetani. Watu wa Mungu, agano la shetani hili linafanyika kwa kujua au kutojua. Agano hili la shetani hili linalomiliki tabia chafu, majungu majungu, umbea umbea, uzinzi uzinzi, maneno yasiyopungua. Nimewaambia kwamba matendo yote yasiyompendeza Mungu hata kwa wanadamu, hayo yanamwakilisha nani? Shetani. Je, wewe unaoyatenda una agano nayo? Hapo ndo ndipo tulipo leo. Sio kama wenzetu tunakukoromea tu hapa, kumbe unalipwa. Kumbe we kazi yako umekuja hapa kwa ajili ya kuwapeleka watu kuzimu. Unajua mimi napigaga sana kelele na waganga wa kienyeji. Wale wana maagano ya kukaa pale. Tasikia na wewe mwanzaso punguzaga bwana. Wewe vipi bwana wewe? Lingine nimekutuma na mesi kabisa. Unavyoishi wewe hivyo na sisi ndio tunavyoishi. Kila siku waganga, ukiingia tu redioni kila siku waganga waganga. Kaambia kama panauma acha. Lakini hawezi akaacha, ni kwa sababu ana agano na shetani. Amekubaliana na shetani kuifanya ile kazi. Agano hili la shetani hufanyika kwa kujua au kutojua. Kwa watu wa Mungu wengi chini ya jua, wanadamu au watu wanatenda yaliyo mabaya yasiyompendeza Mungu. Wengine wanayatenda kwa kujua, wengine kutojua. Kuna maagano mengi sana ambayo mtu anajikuta ni mtumwa, ni kwa sababu hayo maagano yalifanyika nje ya Mungu, nje ya Mungu. Manake tabia nyingi watu ni za kurithi. Matendo mabaya mnaoona watu wanayatenda. Kuna wengine wamekubaliana mahara, amekubali atumike. Kuna mwingine tu anaambiwa, wewe bwana, leo utaenda kuwa mchungaji, utaenda kuwa mtume. Lengo kubwa kwenye hili anga tumpinge Mwansasu, tupunguze idadi ya watu wa kwenda kwa Mwansasu. Hamjanielewa hii. Njia ya msalaba ni maarifa. Ndio maana anaweza katoka mtu hapa hapa kwenye hii madhabahu ya Mwansasu akaenda kufungua nini? Sio kwamba lengo na kusudi ni Mungu amemwita, hapana, ameingia agano la kugawa watu ndani ya Mwansasu ili yeye ashiriki hao watu kuwapeleka kuzimu. Ni makubaliano tu. Mtume Paulo alisema wengine wanahubiri Injili kwa ajili ya kunikomoa tu, na wapo wengine kupunguza tu. Mfano sasa na vyama vya siasa, sio kama vyama vya siasa vyote ni wapinzani, vingine vipo ni kamfumo. Sio popote unapoona msalaba ukajua yupo Yesu ambaye ni Kristo. Pengine pameweka kupunguza spidi ya watu wasimjue Yesu ambaye ni Kristo ili waione mbingu. Ndio makanisa mengi hapo. Nani huyo anayesimamia hilo kanisa? Ni agano. Tukaingia agano. Unajua shetani mbaya sana, ukiingia naye agano anambia utakoma. Anasema kabisa. Amekuniambia mwaka mmoja hivi shetani kwenye madhabahu akamwambia yule jamaa, yule atakoma, nitamtumia mpaka dakika ya mwisho. Si alikubali? Alikubali kushindana na wewe na madhabahu yako, nitamtumia mpaka pa mwisho. Si mjinga, alikubali. Kama umekubali moyo wako kuruhusu roho ya zinaa ndani mwako, utakoma mpaka pa mwisho. Kila ukitaka kugeuka pageuki. Kama umekubali roho yako kupokea majungu na maneno maneno katikati ya kanisa, utakoma mpaka dakika mwisho. Utawekewa vikao wewe na una amani kila kukicha. Maana shetani anafanya jasiri pale unapofanya. Wewe ngoja paishe. Unabaki peke yako. Unaanza hivi, mimi ndio nilikuwa napiga umbea. Agano. Kwa watu wa Mungu, agano hili la shetani hufanyika kwa kujua au kutojua. Kwa wapo wengine wanaingia, ni roho inamuingia. Ndio maana tuko mara hapa. Leo hii nipewa ujumbe, sio kwamba ni wa mtu fulani, hapana. Wapo hapa watu wenye hiyo tabia. Sasa unaweza kukuta huyo mtu kama kweli hiyo tabia unayo, leo utajisuta, sio huyu mtume vipi? Ananisema mimi simsemi mtu hapa. Mimi nafundisha. Neno la Mungu ni upanga, aliji tu. Cha msingi acha. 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 Wewe angalia walevi. Yaani wakiwa kule kwenye ulevi, acha, nibebe, nibebe, wanaruka na majoka, ngoja baa ifungwe. Mnafika wakati wa kurudi nyumbani sasa, kila mtu. Shughuli ipo. Kiangalia nyumbani kwenyewe, huna hata kwa kwenda. Ndio maana wengine walevi wakaamua kutoa wazo tu kwamba kuwe na night club zile, yani. Wanakesha kwa sababu hawana kwa kulala. Na lenyewe ni agano, umekubali shetani akutumie toka asubuhi mpaka kuna kucha, kwa kujua au kutojua. Kwa nini nasema kutojua? Ni agano la ukoo unaotoka la ulevi. Ndio namaanisha hivyo. Ulikozaliwa kuna hiyo roho. Unabadilisha wanaume wa kila aina humo. Unabadilisha wewe. Wewe ngoja ukabaki peke yako. Ni agano hilo, umebaki peke yako.
Hey, umetumika we. Nafika dakika ya mwisho wamehubiri injili wewe hukuwasikia, hadi meno yametoka wewe kwako umebaki kibibi, bado wewe unazinaa. Unaenda kwenye bao wanakukimbia. Wewe si hatuna wa design wewe. Amekutumia wewe. Lile ni agano la ukoo wenu. Ukoo wenu umeingia agano na shetani kufanya hayo, kuyatenda hayo mauchafu. Ndio maana tumetumwa tuseme kwamba uzinzi, zinaa ni roho. Na kama ni roho, ili sikae moyoni mwako, ukatae wewe. Ndio maana tunafundisha ujumbe kwamba ni dhambi, ni uchafu. Ndio maana yake dhambi ni uasi. Usifanye hili, ukifanya tayari ni nini? Ni dhambi. Tunasema ni utumwa. Kwa hiyo utumwa mwingi jamii zinapitia kwa kujua au kutojua. Lakini nyingi inaonekana haya maagano yanafanyika na watu nje ya Mungu wakiwa duniani zaidi. Lakini tunapokusogeza mahala hapa, tunaposema uokovu ni mabadiliko, ukiingia tunahitaji kuona ubadiliki. Ndio maana yake watu wa Mungu. Si uliyafanya nje ya Mungu? Hawa mjanielewa. Babu yako wa karne ya kwanza aliingia agano na shetani la hiyo tabia unayopitia, hayo magonjwa ulionayo. Alikuwa nje ya nani? Ya Mungu. Sasa wewe uko ndani ya Mungu, hiyo tabia nini? Ndio maana mahala hapa tunahangaika kuzipiga hizo roho, kuvunja nini? Hilo agano, ili usiwe na agano la ulevi, usiwe na agano la uzinzi, umbea. Lakini yote tunaposema nje ya Mungu ni kwamba wanadamu ni wadhambi. Kwa upendo wake Mungu alimtoa mwana wake wa nini? Wa pekee, ili aje. Lengo na kusudi ni kuondoa haya maagano, kuondoa hizi tabia ambazo tunazitenda tulizipokea nje ya nani? Ya Mungu. Sasa mimi ninachoshangaa, uko ndani ya nani? Ya Mungu, bado unang'ang'ana tabia chafu. Mimi ndo kesi ilipo. Usifikiri nafoka foka sana. Nafoka ni kwa sababu tayari uko ndani ya Kristo, neema umeiona, lakini bado ubadiliki. Hilo mimi ndo kesi. Mfano, kuna maagano ya ukoo haya. Wengi tunasumbuliwa na hivyo vitu. Baba yako, mama yako, babu yako waliingia, walienda kwa mganga. Walifika kwa mganga kulingana na uhitaji wao. Babako alikuwa anataka awe tajiri hicho kijiji, aheshimike yeye, akaingia agano. Agano gani? Nyumbani, magonjwa kila kukicha. Leo gharama yote iliyo kubwa ni kwa sababu maagano mengi ya shetani yaliingiwa kwa kujua au kutojua, lakini nje ya nani? Ya uokovu. Maana tunaposema Mungu, nje ya nini? Ya uokovu. Lakini wewe uokovu umeupokea, kwa nini ubadiliki? Naomba mnielewe vizuri sana leo. Hiyo tabia uliifanya, hiyo roho ilikuingia ni kwa sababu kumjua Yesu ambaye ni Kristo. Leo umemjua, kwa nini unaendelea? Hilo mimi ndo kesi. Na naumia sana. Mtu umemhubiria mwaka mzima yuko Homina, habadiliki. Habadiliki. Ndio maana makanisa mengine ukisikia yalichoka, yaliamua kwanza kufukuza. Wakikusikia na umbea na umalaya, toka humu na tuchafulia humu. Au wiki wanawatengea viti nyuma. Nilicheka sana, nasikia wanatengaga viti nyuma huko. Kwa mnaingia mnajua tu hawa ndo wazinzi, hawa ndo walevi. Pana gharama, wamechoka kwa sababu watu hawasikii. Watu hawasikii.
Kwa maagano ya ukoo ambayo babu zetu ambao ni waanzilishi ndio walioyafanya. Waliingia agano na mizimu. Mizimu, kumbukeni, ni mawakala inamwakilisha nani? Shetani, wale wafu. Leo hii unaenda kutambika mara pa juu ni kwa sababu kwenu umekuta wanatambika, hawana Kristo. Lakini umefundishwa kuwa ni dhambi. Kwa nini uachi? Kuna watu wako hapa wanaendelea kutambika mara pa juu kwao. Wapo hapa. Wapo. Wapo. Na lengo kubwa la haya maagano ya shetani ni kuangamiza ukoo tu. Usifikiri kuna faida nyingine yote. Lakini kumbukeni nimeambia kwa kujua au kutojua. Sidhani kama mtu mwenye akili timamu unaweza kuingia kwa ajili ya kufa watoto wako wanakufa. Unajua watu watakushangaa. Ndio maana hapa tunashangaa zile roho chafu zinasema hili toto limenona hili. Nani wewe baba? Nani wewe mama? Mama wewe miezi 9 litoto hili limekuwa hivi unataka liondoke? Kwa lengo kubwa la agano hili la shetani ambao koo zetu tulizotoka mababu zetu ambao ni wawakilishi wa uzao tulikotoka kwenye koo na makabila, lengo lao lilikuwa ni kuangamiza tu. Ndio maana asili yao watu wenye hayo maagano, mioyo yao ni ya kikatili, ndani mwao hawana upendo. Manake Mungu hayumo. Kumbukeni tunapohubiri nafundisha upendo ndani ya moyo wako, maanake ndio Mungu mwenyewe. Kumbuka mimi nimekuambia nimetumwa na Mungu anayejitambulisha katika nini? Upendo. Ili akikaa ndani mwako ndo amekaa yeye Mungu naye mtaka kupe kitu. Mimi ni watu wa Mungu. Si kama unalia tu unalalamika Mungu uko wapi? Yuko wapi kivipi? Yuko wapi kivipi? Hata kiombe nafasi akae ndani mwako. Mungu uko wapi? Niko huku, niite niingie. Ukiwa ndani mwangu na mimi ndani mwako, omba. Omba chochote utapewa. Sasa wanaita, uko wapi Mungu? Si mnaona Alhamisi kale kama leo akapo. Wewe mama wewe. Mimi nilikwambia watu wanakujaga hapa kwa sababu wanataka kufa. Kuna mama mmoja Alhamisi hapa tumeanza tu ibada analia wewe. Wewe Mungu, Yesu wangu. Wewe una Yesu wako wapi? Leo unamtaka Yesu wako kwa sababu kumebana. Leo yuko wapi kwani? Yuko wapi?
Inaonekana hajaje.
Ni kazi. Ni kazi. Kwa watu wa Mungu, katika hayo maagano ya shetani kuna maagano ya aina mbili ambao koo zilizo nyingi waliingiwa. Kuna agano la kichawi na kuna agano la majini. Watu waliingia mikataba na majini kwenye biashara. Majini kwa ajili ya kulima. Hawa wanavuna sana. Ukoo uliingia agano watu. Roho ya kichawi ikaingia kwake. Watu wanaenda kununua uchawi nyinyi, msilete masiala. Tasikia mimi nataka niwe naogopwa. Wapi hapo? Igagara hapo. Igagara wala kuogopa watu. Kwa kuna maagano ya aina mbili ambayo tunaweza tukayapitia leo, ni namna gani ambao wazazi wetu kwa tunazotoka za makabila ziliyaingia nayo maagano yana madhara, yana matatizo. Mnaona kabisa hapa roho chafu zinainuka. Baba anadai, anadaiwa, alishiriki kula kidole. Na hii ni zamu yake, maana yake ana agano. Tukioji kwa nini ambia anadaiwa.
Wachawi hao. Sasa kuna mchawi mmoja kijiji kimoja mbele hapo. Ilipofika zamu yake akaambia, nyinyi niwaambie wanangu, mtapuputika. Sasa niwape siri, nendeni Homina. Baba huyo mchawi. Yaani hapa nimechunguza huku mwenzenu kumechachamaa huko. Zamu imefanyaje? Imefika. Lakini nikiangalia makanisa hakuna. Muda mtaondoka. Walikuja hapo wameandamana wamejaa. Wanafikiri story mtumishi. Kuna wenzetu wana maagano, zamu yako ikifika imefika. Wengi mnasumbuliwa hapa ni agano. Na kuokoa leo kesho anarudia babako aliingia nini? Na wenzetu wanaheshimu sana maagano. Achana na sisi. Mtu umeongozwa sana atobo biokafu kesho tumerudi nyuma. Unajua sisi tuna masiara sana kwenye makanisa. Ndio maana kutana Freemason, ukiapishwa Freemason umeingia kule, ukitaka kutoka wewe hata mauti ya kwako unakufa siku hiyo hiyo. Unakufa. Tuachana Freemason hata kwa waganga. Umekaa kwa mganga afu unaaga unasema mimi naondoka, naenda kwa Yesu, anambia utanikoma. Naambia kweli. Ndio maana wapo watu wengi, au sio kwamba kwa waganga wanapenda, waliingia kutoka kuna vitisho. Mimi siku moja nilimwambia bibi mgangani, nikamwambia mimi nitatoka, utakufa wewe. Hey. Akaja akasema ananipandia ukimwi sijui na mani, nikamwambia utarudi kwako mwenyewe ukimwi. Lakini ni kweli wako watu mara pale mganga mwenyewe ameishiwa hata nguvu hana. Hata cha kupata mpate, lakini kutoka mnaogopa. Nini? Tutakufa. Uliingia nini? Agano. Manake hata watoto wako. Hamjanielewa nyinyi. Mimi mganga wangu nilimwambia, mimi niliingiaga agano na alinipenda je kutokea. Na akajua jamaa anaondoka, wengi wataondoka. Sio masiara. Na masharti ya ile madhabahu sasa. Kama unataka kuondoka unaweza kukaa miaka 3 unalima kijijini huko Makete huko kwenye Matekenya huko. Yaani umeacha raha dansi mjini ukakae kijijini. Ndio masharti. Unakaa miaka 3 umemwacha huko huyo Faraja. Unaogopa utakufa. Bora ukalime miaka 3 Makete. Ukiacha inaendelea na watoto. Hili ni agano. Lakini sisi kanisa tunachezea agano na Mungu tunaoingia. Sichekeshi. Nimepewa hii kazi kwa maalum na kwa kusudi. Umenielewa? Kuna watu wako kwa waganga, maagano yao yamewafunga. Mganga amechakaa, hata uwezo wa kutoa fedha hana, ila watu wako hapo hapo. Kisa wanaogopa. Baba ni mchawi, aliingia kwenye kundi la kichawi, na alivyoingia akala vya wenzie, akala. Zamu imefika, panauma. Umesomesha mtoto, umehangaika naye, anaanza kazi tu. Kwa mauti nyingi mnaziona kwenye koo mbalimbali na makabila mbalimbali, ni maagano ya kichawi au kwenye majini. Menda Zanzibar huko, menda baharini. Nyewe msiache masiara, kuna watu wanaishi baharini mwaka, anasaini agano, akitoka huko shughuli. Alikaa huko, nyinyi mlijua baba alipotea. Kumbe alienda kuweka nini? Agano. Agano ni makubaliano, utatupa nini? Kitakuwa kinafanyika nini ndani ya ukoo na uzao wa kwako? Nilifundisha ili tuweke agano ndani yake Mungu, na ili agano tuliheshimu. Kwamba Mungu asili yake, Mungu wa kweli anaheshimu sana nini? Agano. Akisema atakupa, lazima akupe. Ndio Mungu alivyo.
Sema mtoto wa kwanza ataliwa, siku ikifika lazima afanyaje? Ili usiliwe, badilika. Kuna wengine hapa tuna uwezo sana wa kuvunja hilo agano alioingia baba yako, babu yako, nyanya wako, ila linabebwa na mabadiliko ya tabia. Tembea kwenye msingi halisi. Mungu sio mchafu. Agano la umaskini. Tuko hapa toka asubuhi napiga kelele kuhusu umaskini. Ni maagano yako tunazotoka. Umefika mahali hapa, manake lile agano natakiwa tulivunje ili umaskini usiwepo tena kwako. Lakini mtu hubadiliki. Kwa agano la shetani, agano hili la shetani hufanyika kwa kujua au kutojua. Ndio maana neno ninge huwa linakuja tu. Ulienda kabeba jini huko, linafika sehemu linaanza kunyonya watoto, damu hamna. Umekufa, hujarudisha, linaanza mmoja mmoja. Ndio maana hizi huduma zipo. Wewe ambao umestuka kwa sababu baba yako, babu yako, nani wako aliingia agano nje ya Mungu kwa kujua au kutojua, umekuja mara hapa ili tuweze kukuokoa. Lakini ili uokolewe na hilo agano, badilika. Jumbe wa leo mgumu sana. Watu wengi, familia mpaka leo zinahangaika ni kwa sababu ya ile agano la shetani. Si nasikia kwa waganga wanasema hebu kalete sui ng'ombe asiye na nini? Umeingia agano, hujui ng'ombe asiye na manyoya, hujui ni nani. Umesaini pale nini na nini mkataba, nitaenda kuleta ng'ombe. Kumbe alikuwa anakuambia kalete mtoto. Agano, wewe uliingia agano, ukujua ng'ombe asiye na manyoya ni ng'ombe wa namna gani. Kwa hiyo wanadamu chini ya jua, koo nyingi na makabila mengi yanateseka, yameingia maagano na shetani kwa kujua au kutojua. Na waganga jeuri sana, utasikia hapa hatuui bwana, kumbe anaua. Ukishaingia umekaa miaka miwili mitatu, umenogewa, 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 tulikuwepo tuwepo tu pesa, hapo baadaye utasikia bwana sasa kalete gujogo. Kalete? Na unakuja na gujogo, utasikia wewe una akili wewe. Ha, si umeniambia gujogo? Ah, ndo gujogo wenyewe. Gule ambao uko chuo kikuu kule ndo gujogo. Unaanza he? He nini? Na ukianza kuangalia umekaa miaka 10 hapo, na tu pesa pesa tulikuwepo. Sasa unaanza uchague pesa ziondoke, uvunje agano, uendelee na hilo agano. Ndio maana wengi watoto wao wanakufa, wanachukuliwa huku roho zinafanyaje? Wengi watu waliingizwa na roho za kichawi bila kujua. Wachawi wanateseka sana. Wachawi wanateseka sana. Lakini wewe wameingia agano. Wameingia. Na kutoka ni gharama. Kuna msimu ulifika vijana Mbeya kwamba ukitaka kuwa tajiri kuku anadonoa. Lakini ukiingia ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, kwa mfano hii madhabahu ya Homina, ukijitoa kuamua kubadilika, lile agano linaondoka. Kwani kudonoa ni nini bwana wewe? Kudonoa ni nini? Kwa sababu ufahamu wenu mdogo tu.
Mi kwangu ni vitu vidogo. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Wewe kubali kubadilika. Kubali kuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Mimi nawaambia hadi leo nimepewa utume. Mimi nilikuwa na agano kwa mganga wangu. Na yule mganga alisema mimi nitakuwa, nikamwambia utakufa wewe. Na aliambulia yeye kwenda jela. Sipigi story hapo. Usicheze na wana wa Mungu waliokubali. Mimi nilikubali kuwa kwa Kristo. Naambia ukweli. Aliambulia yeye kwenda jela. Mimi uniui. Kwa nini? Niliamua kweli kubadilika. Niliamua kweli kuachana na waganga. Niliamua kweli kutembea kwenye msingi wa haki wa kwake. Yuko ndani mwangu, nani ana uwezo wa kumuua Mungu? Wengi shida zinaendelea na maagano hayaishi ni kwa sababu hatujaamua kubadilika. Umeteseka na zinaa na ukahaba. Umekuja hapa bado unarudi kwenye ukahaba. Bado hujaamua, hujaichukia ile hali. Unaendelea kuwa maskini, hujachukia. Umaskini lazima uchukie, watu wa Mungu. Unasikia? Ukicheka na umaskini ni roho moja chafu hajawahi kutokea. Acha. Tavaa ndara katikati ya wenzio utaona ni vazi. Yaani utaona ni kitu cha kawaida tu. Agano ni makubaliano. Lakini wengi waliingia maagano kwa kujua, wengine kutojua. Hasa kote tunazotoka. Babu zetu wa kizazi cha kwanza, maisha walioishi nje ya Mungu, maana yake hawakumjua Mungu wa kweli. Na hicho kijiji unatakiwa unalima unavuna, umeenda kwa mganga. Watu wa Mungu hao wakulima waogopeni sana. Hao wafugaji waogopeni sana. Wana maagano mabaya na machafu. Naona watu matajiri majumbani kuna mataira, mitoto inatoa mate. Agano la shetani ni baya zaidi. Lakini wengi wameingia ili agano kwa kujua au kutojua. Wengi wanapita kwenye hilo agano kwa sababu baba zao. Kale nilitembea, tunaona kabisa wazazi wetu huko walikuwa na madudu ndani, yanaua, yanaua. Watu ndio wanaenda tena kuingia tena kwa waganga nao waje watoe nini? Tasikia tuite lambaramba. Lambaramba ni Yesu ambaye ni Kristo. Haleluya. Haleluya. Huyu ndo lambalamba, ukiingia ndani mwake kweli umeamua kubadilika. Nyinyi, yani unajua mimi uzuri napenda sana kuhubiri maisha ambayo nimeyapitia. Mimi watu wa Mungu. Hii ni madhabahu ya Mungu. Mimi sipigi porojo hapa. Nasikia. Mganga ambaye nilikuwa naye ni huyo ambaye mnamuona babake wa huyu, sijui matatizo kila ukicha huyo jamaa amekaa hapo. Kule watu wanang'ang'ana pale, wanaogopa kuuawa. Na ukiamua urudishe dawa yake, manake unarudisha afu unakaa hata miaka 3 akikuhurumia sana, wewe unashinda shambani. Yaani mimi bisho wa mjini kashinde huko. Wanyakyusa anasema pupafube. Mimi sikubali manake. Uoga ni umaskini. Na siku zote kumbukeni, mganga au mchawi ukimtisha na yeye ni muoga. Si ana roho ya mauti? Anayo, kwani yeye hana? Unasema utakufa wewe. Huku na wewe baadaye dai dada. Kuna muda. Na wao si wana nguvu. Kuna muda ukilala ai sheka kesho. Kwa watu wa Mungu, haya maagano ya shetani ambayo koo nyingi na makabila mengi yaliingiwa na uzao na koo tulikotoka ni hatari sana. Leo ndio wanaotugharimu. Babako alikuwa na pesa, mliishi kwa raha, amefilisika, maisha unayoishi unaomba bagia. Unaomba bagia. Mlikuwa maisha yani, mlikulia maisha ambayo yani Unaelewa wake zetu hawa. Hajae kuomba chumvi wala wapi. Kila kitu kimo ndani, mme huyo. Alafu alizodonoa zimefika sasa. Na mama alikuwa anajidai kwa wenzie. Maisha ya bwana nini. Lakini kumbukeni mimi nafundisha kuhusu agano la shetani. Hapa pote tunapopitia na hizi changamoto ni ili agano kwa kujua au kutojua. Tulikotoka na huu ujumbe tunatakiwa kuingia agano kwa Mungu. Lakini ili agano la Mungu liweze kutimia lazima ukubali kubadilika. Nimekuambia kwamba mimi wokovu wangu sijai kuwaza kurudi wapi. Ndio maana yule mganga mimi nilimshinda. Niwape siri. Sijai kuwaza wapi, lakini nilipitia majaribu mengi. Nilipita. Silete masiara. Kuna muda kwenye ulimwengu wa roho wanakusanyika. Wanaambia bwana sasa wewe maisha unaoishi si urudi tu huku kwetu. Na ukiangalia kweli unaomba bagia. Mwaka jana mwishoni ikanitokea kwenye ulimwengu wa roho. Likaja lile kundi na yule mganga na lile agano. Umeelewa? Likaja katika mfumo wa maono. Kukawa na mechi. Mpira unachezwa, mechi nzuri sana kati ya wanafunzi wa Yesu na wa shetani. Umeelewa? Sasa ule upande wa pili mimi wakatokeza kule ambako ndio nilikokuwa kwa yule mganga. Wakasema sasa wewe ulikuwa unatufaa sana, lakini ili ucheze kwetu hii mechi utusaidie kushinda. Amia kabisa wapi? Na itafsiri hiyo imenijia. Na aliyekuja alikuwepo jamangu mmoja, alikuwa ni jamangu sana, yeye alikuwa Mhehe. Yeye mwenzangu aliamua kuwa mganga, yeye ni mganga mpaka sasa. Kumemshinda kule, akaona akanunue madudu hayo, akaenda kuwa mimi mwenzie ni mtume wa Mungu. Haleluya. Alafu huyo huyo ndo ameonekana sasa. Ndio jamani mchezaji mzuri sana, lakini ili ucheze vizuri mechi njoo. Wokovu ni mabadiliko. Wengi tunapitia mateso, shida, dhiki zenye maagano, hatujaamua. Hatujaamua. Kwa watu wa Mungu la msingi zaidi ni kuamua kubadilika. Kama umeamua kwenda kwa Kristo, kaa kweli. Niwape siri, acheni na huu Pentecost. Nadhani hata watu wa redio asubuhi wamehubiri hubiri hicho kitu. Inakuwaje wewe unajiita ni mtumishi wa kweli, unashinda na mganga ndio rafiki yako? Na wakati giza na nuru, manake hapo yani tumekaa tu vizuri tu. Wakati mimi nikikaa na shetani hapo hapo ni vita. Hujanielewa. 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 Ndio maana ukija wewe uliye shetani hapa, natakiwa nikutoe mimi nikiwa kule na kuona. Manake zinaanza kuvutana. Naomba muelewe. Unasikia? Zinaanza kufanyaje? Zinaanza kufanyaje? Hapa ni mara patakatifu, sio pachafu. Uchafu unapoingia hapa lazima pachachamae. Sio asili yake, ndio maana yake, ndio maana kuna mtu kule anadondoka. Alipoingia hapa ndani. Ukitaka uendelee kuwa salama hapa, miguu isiume, jasho lisitoke, badilika. Jamii nyingi, koo nyingi zimeingia maagano. Na hayo maagano lazima yatimie. Isaya 28. Kubali. Ni vitu vidogo. Amua kubadilika. Wokovu ni mabadiliko. Mungu anashindwa kujidhihirisha, wokovu wako unashindwa kuonekana ni kwa sababu hujaamua kubadilika. Mungu hakai pachafu bwana. Mungu hakai pachafu. Hao mina sijui watu wanadondoka nikawa wanajifanyisha, hakuna. Hapa ni patakatifu. Unasikia? Giza likiingia tu hapa lazima kieleweke. Hata kuanzia rami kule. Ndio maana unahoji watu unasikia niliona tu miguu, si hapa ulipoingia hapa ndani. 28 mstari wa 15. Mmepaona? Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Wewe inaelekea utaki vikundi vya kufa na kuzikana, wewe hutakufa. Haya vitu. Mapatano. Agano ni mapatano. Makubaliano. Mmesikia kabisa hapa. Ni mapatano ya wapi? Ya kuzimu. Kwa nyingi mauti kila mwaka, kila mwezi wana agano kuzimu. Ndio maana familia zingine za kidunia, wa kwanza, wa pili. Tasikia nyinyi bwana, tutakuwa tunakula kande kwenu kila siku. Hebu nendeni Malawi bwana. Mkaulize ulize. Vipofu kwa vipofu. Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi. Kwepa wewe, ondoka kwenye hilo agano. Wasiotaka kukufuata katika wokovu, mauti ni ya kwao, wewe umeondoka kwenye huo ukoo. Hamjanielewa nyinyi. Tunawapenda sana ndugu zetu. Sitaacha kusema hilo. Yule ndugu alivyookolewa hii madhabahu, yule pepo alisema hilo jina linawakilisha magonjwa. Tuna agano kuzimu la magonjwa. Ndio maana huyu zaidi ya miaka 20 ameugua. Kwa leo ni kweli tumeshindwa. Hii madhabahu imepata uwezo wa kumtoa, lakini tunaomba na tunaagiza aachane na jina letu. Kwa sababu hili jina sisi tuna agano kuzimu linaleta magonjwa na mauti. Badilisha jina. Kuna mwanangu mmoja yuko Mbeya huko Mbarali, amekuja kuhudumiwa hapa. Sasa ile changamoto yake mara inataka kuondoka mara inarudi. Sasa juzi tu niko kwenye maombi, akipatwa na tatizo kule Mbarali, nikitamka neno anapona. Lakini tatizo alilojia hapa linashindwa kumwachilia. Sasa mimi nikaingia maombini namuuliza Mungu, nifanyeje? Mungu akaniambia, huyo mwambia abadilishe jina. Naambia kweli. Abadilishe nini? Kama hili jina vipi? Akaambia huyu bwana abadilishe nini? Jina. Hilo jina alilopewa kwao halina uzao. Alikuja hapa na kesi na mume wake, hawazai. Jina alilopewa halina nini? Na kweli mimi nikaingia kwenye Biblia, nikaenda kulikuta lile jina halina uzao.
Jina likaenda kupata ule uzao, lile jina lenye chafu hilo, kwa kupitia baba wa yule kijana ambaye ndo alikuwa anamiliki yule mwanamke. Hamjanielewa? Mimi wana ruhusu nanyosha. Mtume hapo mimi sijakuelewa. Hamjanielewa. Jina lenyewe linaitwa Tamari. Tamari huyu mwanamke kwa historia ya Biblia aliolewa kwenye ukoo wa Yuda. Ndani ya ule ukoo, kijana aliyetoka kwenye ule ukoo alimuoa Tamari, akafa bila uzao. Tamari aliweza kurudishwa kwao, akatulie kwanza mdogo akue, ili mdogo akikua Tamari arudi kwenye ukoo, ili uzao fanyaje? Tamari alifungwa, hana uzao. Lakini Tamari alivyoona baba mkwe ana kidomodomo, akasema nitamkomesha. Mimi mpaka lini? Yaani mimi niendelee kukaa tu. Tamari siku moja akavaa nguo za kikahaba, akaenda kukaa pahara njiani. Unaniangalia? Baba na matemati yake alipita pale akajua yule ni kahaba, kumbe mkamwana. Akajisombea, akaenda kuacha uzao mle. Tamari akabeba ujauzito. Alipobeba ujauzito Tamari kwa kupitia baba mkwe, wakaanza kupiga kelele. Kumbukeni mkataba, agano. Tamari amerudishwa kwao, haruhusiwi kwenda kuolewa wala kufanya chochote mpaka shemeji mtu akue ndio aje alete uzao. Tamari anaonekana ni mja mwepesi. Kesi ikaanza. Lakini wenzetu walikuwa na maagano. Yule baba akipita mahali pale ili amchukue Tamari, aliweka agano. Kuna pete alimvalisha. Tamari akasema, mimi mnanituhumu tu. Tafuteni hiki kijiji, pete ni ya nani? Na baba mkwe lilikuwa likali, haiwezekani. Kumbuka agano letu wewe. Tumekurudisha kwenu mpaka wewe akue. Unajua. Kwa yule binti aliyekuja mara hapa, Mungu amesema nimbadilishie jina. Asiitwe Tamari tena. Jana usiku niko kwenye maombi kuanzia ile saa 8 nini na nini, nikakuta Mungu ananiambia apewe jina la Sara. Nasema kweli. Akaambia nina kusudi naye huyu. Ni mtu wa maombi huyu. Amekaa hapa kwa kusudi. Lakini angemiliki jina la Tamari ingekuwa ni shida. Tayari Tamari kibibilia ni roho inayogoma ya ukahaba. Hamjanielewa, kuna siku mtanielewa. Twende mstari wa 18. Mmeingia agano wenyewe, mkumbuke. Nikianza kuwatafuna lazima mtafunwe. Lakini wewe uliyetoka ukaamua kubadilika ukakaa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, hilo agano halikuhusu. Likija mauti, wewe waambie kwenu nyinyi mtakufa sana, mimi sifi. 18. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika. Tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Manake ukiwa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, agano la ukoo unaotoka upande wa babako linafutwa. Haleluya. Haleluya. Lakini ili lifutwe ili agano linahitaji ukubali kubadilika. Kubali kubadilika.
Wengi tumeokoka, tumempokea Yesu ambaye ni Kristo, lakini anashindwa kudhihirika kwetu ni kwa sababu hatujabadilika. Watu wa Mungu niwaambie, wokovu ni mabadiliko ya tabia. Mmenielewa? Mmenielewa? Kama kwenu walipenda sana misiba, punguza, acha. Kwenu walikuwa wanatambika sana, umeokoka, ni uchafu kwako. Mnanielewa? Mnanielewa? Kama umbea ulionao ni wa shangazi yako, wewe umeokoka, achana nao. Kuna vitu vinatusumbua hapa, sisi hatujaamua kubadilika jinsi ukoo wetu ulivyo. Mimi nawaambia iliyo kweli, hakuna linalokuja tu kwa mwanadamu bila kusudi. Shida, dhiki tunaopitia ni maagano yako tunazotoka. Kaa chini, takiwa jasiri. Mabadiliko ni gharama. Unanielewa? Mungu ana uwezo wa kukupitisha ukalala na njaa wewe. Na ule wakati unalala na njaa, ndipo kule ulikokuwa nyuma kwa yule mganga ndiko atakuhitaji sana huo wakati. Dagaa watamu hakuna njaa. Ni njaa. Sio wasia, ni njaa. Ndio kipindi tutafanyeje? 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 Zoea kutolewa auti. Chana na hizo auti. Mungu akikusoma kwamba kweli uko ndani mwake, basi tu watu wa Mungu. Narudia tena, nayasema nimeyapitia. Mmenielewa? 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 Nimeyapitia. Ndio maana nayafundisha. Niamini mimi. Fuata haya, utaona mabadiliko kwako. Haleluya. Haleluya. Mimi niliamua kutengana na ndugu zangu wote. Wote. Huo wakati natengenezwa. Mungu anachokifanya anakuwa anakutengeneza ili hata kama baadaye unaanza kuungana na ndugu zako, we una nguvu kuliko wao. Lakini tulio wengi hatuna huo utayari. Nasikia baba anapiga sana, simwacha apige. Wacha apige. Wewe unatengenezwa unaogopa nini? Wacha apige. Unajua mama aliniza, wewe acha uoga. Mmekutanishwa wawili, mmoja sio kwa jasiri, mnarudi kule kule. Hey. Panauma, lakini kutengenezwa ni gharama. Maisha tuliokulia ni ya ndugu ndugu haya. Mimi nawaambia yule mzee alikuwa anatoka Rusisi hapa. Akawaambia familia yake zamu imefika, akawaambia nyinyi pa kwenda kuokoa wanangu ili msife na hawa ndugu zangu, hawa jamaa zangu ambao tuliingia agano, mwende wapi? Homina tu, hakuna kwingine. Na kweli walivyofika hapa, yako Rusisi hapo yamejazana hayafi. Machawi mezi hapo rejeli inacheka, nawaambia sasa wamewakomoa hawa. Alafu hapa hayajagi wala hata sadaka ya kuhubiri injili hayana muda. Sasa siku nyingine tuombe yale majamaa yawe na nguvu, ya watikise tena kule ili yarudi. We kwenu ilikuwa ni zamu mnakufa kufa tu. Agano, makubaliano, shida, dhiki na matatizo Ambavyo vimebeba koo na familia ni maagano ya shetani. Nini ni shetani? Ni asili ya mwanadamu, ni dhambi. Walikuwa wamjui Mungu wa kweli, wao walijua waganga na miungu na mizimu ndio maisha kwao. Kumbe familia iko nawekwa motoni. Mtu wa Mungu, kama wapo kwenye ukoo wenu waliofanya agano na shetani kuja kubarikiwa, usitegemee. Usitegemee. Kwa ukitaka kubarikiwa ni kuwa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo na ukubali mabadiliko. Narudia tena, wokovu ni gharama, lazima utengenezwe. Umenielewa? Narudia, ninapotolea mfano wangu, wapo watu wanatakiwa wajifunze. Umenielewa? Umenielewa? Mimi kakangu likubwa ndo liliona hapa sasa, hata siku ya msiba mimi nikamwambia siji. Lilipiga kelele, lilipiga kelele we, lilipiga kelele we. Tumekaa miaka miwili, mwaka jana ndo niliona limenyanyua simu lenyewe. We jamaa vipi? Nikamwambia poa. Limenitafuta lenyewe. Sasa amani iko, amani mimi nipo naishi. Na yenyewe simu nikamwambia Mungu, wewe una nguvu zaidi. No, tukubali kwanza tutengenezwe ili tusije tukarudi wapi? Mambo ya ukoo, jamii tunavyoishi, chanzo chake ni mbinu ya kuzimu, ili tuendelee kuwemo kwenye maagano yenye matatizo kwenye familia tunazotoka. Maisha yako hayawezi yakabadilika. Na ukitaka maisha yako yabadilike, yawe tofauti na agano la ukoo au kabila unalotoka, ingia ndani ya Yesu ambaye ni Kristo na ukubali kubadilika. Mmenielewa watu wa Mungu? Tuache kumung'unya maneno. Tulio wengi tuko ndani ya Kristo, lakini hatujawa tayari kufanyaje? Kubadilika. Kuna muda Mungu anakutengeneza. Unatengenezwa. Ukishatengenezwa manake una uwezo wa kukaa katikati ya ule ukoo wa kwenu ukatamka lolote na wakatetemeka, kwa sababu Mungu aliyembeba ni Mungu wa miungu. Haleluya. Baada ya hapo una uwezo wa kuwahubiria wao. Sisi tuna haraka sana. Kama Mungu kenyewe uliko nako kadogo, unataka na ndugu zako waokoke kesho. Wao wana agano kubwa, lazima utavutwa. Kwa wengi kama kanisa tuliokoka hakuna mafanikio, tunarudi nyuma, ni kwa sababu ya agano la shetani. Agano la shetani, watu wa Mungu, lina nguvu na linaheshimika, tofauti na agano la mwanadamu ndani ya Kristo. Watu wa Mungu, ingia agano na Mungu kwamba mimi niko kwako. Na Mungu anaheshimu sana nini? Agano. Narudia tena, Mungu wa kweli anaheshimu sana agano. Hata kama umekengeuka leo, Mungu hafi. Wana wa Israeli, agano lililowatoa utumwa, alitoa sadaka miaka, lakini aliambiwa ili agano lifanikiwe watakwenda kwanza wapi? Mwenzangu na mimi si ngekuja hata kudai sadaka kwa miaka yote hiyo. Tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Upendo ni maisha watu wa Mungu. Amina. Na maisha ni upendo. Agano la shetani, agano hili la shetani hufanyika kwa kujua au kutojua. Kuna maagano mengi ambayo watu wamejikuta ni watumwa kwa sababu yalifanyika nje ya Mungu. Manake walikuwa bado hawajamjua Kristo, walikuwa bado hawajaokoka. Wewe uliokoka uruhusiwi kuteseka na hilo agano. Kaa chini utulie. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Wokovu tulioubeba ni gharama moja kubwa sana. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Kwa tujitahidi sana, peke yetu hatuwezi. Shetani yuko kazini.
Anatutafuta turudi kwenye maagano ya matatizo juu ya nini? Lakini Yesu ambaye ni Kristo alikuja chini ya jua, lengo na kusudi ni kwa ajili ya kuondoa haya maagano ya shetani. Naamini kila mmoja umetoka kwenye ukoo ambao ulibeba maagano. Wengine ukoo tuliotoka maagano ni magonjwa, wengine umaskini, wengine shida mbalimbali. Lakini ukiwa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, ndani ya Mungu wa Mtume JK Mwansasu, hayo maagano yote huwa yanakuisha. Haleluya. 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 Agano hili la shetani hufanyika kwa kujua au kutojua. Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha na maisha ni upendo.
ni upendo. ni upendo.
Sawa watu wa Mungu. Mwambie jirani yako shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Amina. Tusimame watu wa Mungu, tusimame.